Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, ni asubuhi nyingine njema ambayo Bwana ametupatia kwa sababu ya kukutana na kutafakari juu ya ukuu wa Mungu na uweza wake. Tayari tumeingia mwezi wa April ambao ni mwezi wetu wa Pasaka, ambao Bwana angehitaji tujikumbushe kwa nini Kristo mwenyewe alikufa kwa sababu yetu. Na maana tunaingia kwenye maandalizi ya wiki hii ya Pasaka. Nataka kuleta neno la Bwana kwa ufupi asubuhi ya leo tukaweze kuelewa kwa nini Kristo alikufa. Na Bwana wetu tubarikie sana. Ni kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 14 na 15 inasema hivi, hata kama sitasoma kwa pamoja, inasema ya kwamba Yesu Kristo alikufa ili tuwe na faida sisi wenyewe. Kwa hivyo kifo cha Kristo Yesu kililete faida kwetu. Na maana kimeleta faida kwetu, ni wajibu wetu tujue ya kwamba tunaweza muandama yeye namna gani kwa sababu ya faida hiyo ambayo alitupatia yeye mwenyewe. Kwa sababu jambo la kwanza ni vizuri wewe mwenyewe ujue kwamba ili Kristo awe faida kwako na kifo chake, lazima jambo la kwanza ujiepushe na hasira yake Mungu. Unapojiepusha na hasira yake Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa mtu ambaye ako na faida ya kifo cha Kristo Yesu. Hiyo ni kwenye kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6, ya kwamba mimi na wewe tujiepushe, wewe na mimi tujiondoe kwenye hasira ya Mungu. Na tunapojiepusha na hasira hiyo, wewe na mimi tutaanza kugundua kwa nini Kristo Yesu alikufa kwa sababu ya maisha yako na kwa sababu ya maisha yangu, hasa kwenye kipindi hiki ambacho tunakaa. Ni kweli ni kipindi cha Pasaka, lakini kuna mambo mengi inatufuata nyuma. Mambo gani haya ambayo ni ya ugonjwa wa korona na mambo yale mengine? Lakini haya haitatuzuilia wapendwa kukumbuka kifo cha Kristo Yesu ni faida kwetu. Jambo la pili ni hili, Mungu ana muda na wewe. Mungu ako na muda na wewe. Kwa njia nyingine, kwa sababu Kristo alitolewa, hakutolewa tu hivyo. Ni ili wewe mwenyewe urejeshwe kwenye ule ushirika Mungu alikuhitaji uwe wewe na yeye. Kwa hivyo ni wajibu wako na ni wajibu wako wangu kumwambia Bwana, ninahitaji utembee nami, ninahitaji Bwana unishughulikie ili niwe na muda na wewe. Kuwa na muda na Mungu ni wakati unapopiga magoti na kumtafuta yeye na kumwomba yeye. Maana tayari usisahau ulirejeshwa kwenye shamba la Mungu, kwenye ushirika wa Mungu wakati kifo cha Kristo Yesu kilipatikana. Jambo la tatu, Mwokozi wetu Yesu Kristo ni daraja. Kwa hivyo hatuwezi mfikia Mungu pasipokuwa na Kristo Yesu. Kwa hivyo tunapopitia kwa Kristo tunamfikia Mungu vizuri, maana yeye ni kimbilio letu na msaada wetu. Na usisahau, na kama yeye ni daraja, tunaweza mfikia Mungu kwa haraka. Unaweza soma kitabu cha Timothy wa kwanza 1 mstari wa 1. Na wewe na mimi tunapojua hivyo, kutakuwa na jambo hilo rahisi kupatana Mungu na kushikiana yeye na kupelekana kwa pamoja. Tunapoendelea hivi kusema namna gani, mimi na wewe tuendelee kujua kwamba kuna umuhimu wa ule ushirika. Nimesema nini? Mwokozi ni daraja letu. Yaani Kristo yeye mwenyewe anapokuwa karibu na wewe utamfikia Baba yetu wa mbinguni. Na jambo la tatu la nne ni kusema hivi, tumia neno la Mungu wakati wote. Tumia neno la Mungu wakati wote. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tutumie neno la Bwana. Tunapotumia neno la Bwana, hapo ndipo tunapata nafasi ya kujitia moyo, kulisha mtu wetu wa ndani. Tunapokumbuka vile Kristo alivyofanya, tunapokumbuka vile Kristo alivyotenda hapa duniani, alitembea mahali popote akisema yeye ni neno la Bwana, yeye ni Mwokozi aliyetumwa. Na hapa ndipo tunasema ya kwamba alianza kudhibitisha vile alivyo wakati alipokuja duniani. Nasi ni tutumie neno la Bwana wakati wote. Wakati kama huu, hali ambayo tunapitia ngumu mno, tia rafiki yako moyo kwa neno la ujumbe mdogo, maana tunajua sasa siku hizi hatupatani, hatuguzani, hatukaribiani.
Maana tumewekewa mipaka na magonjwa, lakini mipaka itaisha muda usio mrefu. Kwa sababu ya nini? Kristo alikuja ili atuweke huru na atuweke huru kabisa kabisa. Hiyo ni kwenye kitabu cha Yeremia, cha Yohana 17 mstari wa 17. Nitumie neno hili ya mwisho niseme hivi: tumia neema yake Mungu kwa njia yoyote. Tumia neema ya Mungu kwa njia yoyote kufikia ndugu yako, kufikia dada yako, kufikia mtoto wako, hata yule ambaye hajaokoka. Tumia neema hiyo kumfikia, na pia utumie neema hiyo kumshughulikia Mungu na kupelekana yeye. Maana neema hiyo Biblia inasema ya kwamba imefunuliwa kutuonya, imefunuliwa kutufundisha, imefunuliwa tujue kwamba wewe nami tunaweza sema la kwa mambo ambayo sio ya kiungu. Kwa hivyo jambo la muhimu ni wewe mwenyewe ujue kwamba neema imefunuliwa na imefunuliwa kutokana na kifo cha Kristo Yesu. Maana hapo mbeleni hatungekuwa na uwezo wa kumkaribia Bwana, hatukuwa na uwezo wa kumkaribia Mungu, lakini kwa sababu ya ile neema ambayo imefunuliwa kwetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ndiyo sababu sasa tunaweza mfikia, ndiyo sababu sasa tunaweza ona namna gani tunaweza paswa kutembea na kujua namna ya kukaa na yeye maishani mwetu. Sikia nikwambia hivi ninapomalizia, Tito 3:11 na 12, hiyo ndiyo inayozungumzia juu ya kutumia neema vizuri. Tumia neema vizuri mpendwa, unapokaa na wapendwa, unapoenda kwa ushirika, unapokaa na ndugu wale wengine, iwe ni kazini kuna unafanya kazi, tumia neema ya Mungu vizuri, maana ni kipawa ulichopewa. Kwa hivyo tunapokumbuka kifo cha Kristo Yesu na tunapojiandaa, ni wajibu wa kujua kwamba mimi na wewe tunapaswa kujua namna ya kutembea na yeye. Ningetaka nikuombee mpendwa, wakati tunapoenda kumalizia. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninaombea muhitaji wangu asubuhi ya leo, nikiamini mkono wako Bwana utawatembelea, na wiki nawaombea iwe wiki yao ya baraka na wiki yako ya ushindi wetu wa mbinguni unapotembea na wao. Na ninaomba mfalme wa falme waelekeze, waongoze na watendee. Na sasa Baba wetu wa mbinguni unaposherehekea jambo hili, mfalme wa falme wakuone Mungu mwaminifu na Mungu aliye wa kweli, kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Mstari wa wiki hii ni kitabu cha Waibrania 5 mstari mdogo ni wa 9. Soma na uendelee kubarikiwa na Bwana atukuzwe sana.
Mapenzi yako ni mimi niwe mtakatifu, mapenzi yako ni mimi nisipotee, mapenzi yako ni nipokee yote uliyoahidi kwa neno lako.